Hoja kwanza kwa ujumla unazungumzia mtu Mtanzania ambaye kimsingi si sahihi kutoa maneno ambayo kimsingi hayana mantiki. Unajua, unaweza kuzungumzia kitu lakini lugha unayotumia kama si sahihi, na alichokizungumza Diamond kwa mtu yoyote, kwa Mtanzania yoyote ambaye anajua kwamba kuna maadili, kuna utaratibu, kuna lugha, kwamba anaweza kulaani hicho maneno kama yale. Kwa hiyo baraza moja na ni kusikitishwa na maneno kama yale ambayo Diamond ameyatoa dhidi ya naibu waziri. Kwanza kuna swala la kujua kwamba kauli ya waziri, naibu waziri, ni kauli ya serikali, na yeye naibu waziri ni msimamizi wa wizara, ni kati ya watu ambao ni mamlaka iliyoteuliwa na rais katika sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ni mwakilishi wa serikali au wa Mheshimiwa Rais katika eneo hilo la wizara anayoisimamia. Kwa hiyo kauli ya naibu waziri ni kauli ya serikali. Sasa sidhani kwamba kutoa lugha ambayo si sahihi kwa naibu waziri, sifikiri kwamba anamlenga mtu kama mtu, lakini anaizungumzia serikali, na kiutaratibu si sahihi kabisa. Kwanza si kazi ile ya sanaa, lakini si sahihi kwa sababu kuna sheria nyingi tu. Kwanza ile tu jamani, sheria ya makosa mtandaoni ambayo imepitishwa mwaka 2015 inazungumza kwamba, na mamlaka zingine zinahusiana na masuala mtandaoni zilikuwa wametoa maonyo tu mara nyingi kwamba kutukana hadharani au kutukana kwa kuweka maneno kwenye mitandao si sahihi. Kwa hiyo baraza tunazungumzia kwamba ni kusikitishwa na kauli hizo kwa mtu ambaye ameshajenga jina katika sekta ya sanaa. Anatakiwa kuna taratibu hizo ambayo anatakiwa apate kama anataka kuonana na mheshimiwa naibu waziri au anataka kuonana na serikali, ni nafasi yake ipo, zipo wazi, lakini sasa hii kutoa maneno kama yale ambayo yanasambaa mitandaoni ambayo Diamond mwenyewe ametoa. Hakuna barua yoyote ambayo tumeipata kutoka kwa Diamond mwenyewe. Kwa ufupi tumesema hakuna barua ambayo tumeshaipokea. Haleluya ni wimbo ambao ukiuangalia kwa au kusikiliza yale maneno haleluya, kwamba kiutaratibu kazi ya sanaa walaji wake ni jamii. Sasa inapotokea kwamba kuna kuwa na lugha ambayo au maneno ambayo yanaweza yakagusa imani za watu wengine na wakalalamika, wakatuandikia kwamba kwa mtizamo wa sisi, kwa imani yetu, kwamba hili linaloimbwa hapa na kinachoonekana hapa hakiendani na haya maneno, kwa sababu haleluya ina maana yake katika kwa muktadha wa imani. Sasa kwa kuangalia ile kazi tumepata malalamiko na unasema hii kazi kwa sababu walaji wake ni jamii, na jamii wanaona kwamba kuna hali fulani au kuna namna fulani ambayo waumini wa imani fulani wameguswa kwa sasa hii. Tukaona no, kazi kama hii ni vizuri tukaweza isitumike kwa sababu inaleta uchochezi fulani wa kiimani. No, ni watu wa kawaida, lakini na viongozi wa dini wakawaka. Nadhani umesema kwamba kuna vitu ambavyo nadhani ni kurejesha kidogo kauli ya mheshimiwa rais wa nchi kuhusiana na kazi za wasanii na namna wanavyovaa. Unaona, Kwa hiyo ni nani umezungumza, sio Wakawaka tu, lakini kuna kazi zingine ambazo kimsingi unasema hizi zimevuka mipaka, sisi kama Watanzania, lakini kama wasanii, na ndio maana imefikia hatua imekuwa ni kero kwa watu wengi tu ambao wanazungumzia jamani kwamba hayo mambo yapo huko huko, lakini kwa sisi wasema hatujafikia hapa tulipotoka. Kwa hiyo sio hiyo tu, zipo nyingi tu. Kuna taratibu nadhani, kuna vitu ambavyo unajua si lazima sana. Sidhani kwamba kuna kitu chenye madhara alafu unasema ngoja tumwandikie barua. Wewe unaandikiwa, ukiona kwamba umeonewa au na nani, unaona kwamba sahihi, unachukua hatua, ndio kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Naona haikuvunjwa taratibu yoyote. Kwa si lazima mtu nani unatoa kitu kichafu hapo. Hebu katika hali ya kawaida unakamatwa, kwa sababu taratibu zingine zipo tu kwamba unakamatwa, unakoza hapa, alafu unasema usinikamate kwa sababu hujaniandikia barua. Kuna vitu ambavyo si sahihi. Labda nikurejeshe kidogo kwenye kwa mfano kwa nchi wenzetu ambao tayari teknolojia iko, wanafanya censorship kwenye kila kitu kinachoingia kwenye mtandao. Sidhani kwamba kuna nafasi ya kusema kwa sababu wewe umeongea hivi kwenye mtandao au umetoa kazi chafu, basi tukuandikie barua uje tubembeleze au tufanye hivi. Hivi wapi kwamba hizi nyimbo haziko kwenye hapa Tanzania? Alafu taarifa hizo kwamba una nani, kuna kazi ambayo ina nani, na kuna nyimbo tu ambazo kwa mfano zingine mimi sitaki kuzungumzia mtu mmoja direct, ambazo zilikuwa zinapigwa hata kwenye redio. Sasa funny enough, kuna chombo kimoja bado wengine baada ya kupiga hizo kazi wakawa wanazipiga. Sio kwamba nani watu wamekaa kimya. Kwa hiyo kuna hizo taratibu, unasema kwamba unaweza mtu akazungumza. Kwa hiyo ina labda sheria za zile international law ambayo kimsingi mamlaka zingine zipo. Sasa anachozungumza sidhani kwamba kwa sababu yuko katika jamii ya Tanzania, ni Mtanzania na ataendelea kuwa Mtanzania. Ya moja unaiangalia huyu ni msanii, lakini ni kitu ambacho kwamba moja kuilani hiyo kitu ambacho kwa msanii si sahihi, lakini ukiangalia kwa undani ile sio kazi ya sanaa. Ndio wanasema kwamba kuna utaratibu, tunazungumza si kwa kuweza mwenyewe wewe kama msanii hiki unachokifanya si sahihi, lakini ukiangalia ile ni maneno ambayo sio kazi ya sanaa. Ukiangalia kwa undani, ni tahadhari tu nitoe kwamba kwa sababu kwa mfano hata kama ni nani, lakini ukitukana mtu ina maana hayo matusi uliotoa au hiyo kashfa au kejeli au maneno machafu, unaona kabisa hii sio kazi ya sanaa, lakini amevunja sheria nyinginezo ambazo kiutaratibu hazitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia yale maneno, baraza nasema moja, kuna ya kusema kwamba huyu bwana, wewe ni msanii na urejea nani kwamba una nafasi kubwa sana katika jamii kama msanii kwa kazi yako, lakini hiki ulichokifanya si sahihi, lakini ile sio kazi ya sanaa. Kwa hiyo kuna wanaweza kufanya kutoa lugha chafu kwa kuisonda serikali, na kama nilivyokuwa nimesema kwamba ni kauli ya serikali. Kwa hiyo kuna taratibu zingine, kuna sheria zingine, kuna kanuni zingine ambazo kimsingi zinaweza zikachukua mkondo wake, sio mara moja au mara mbili. Na hata hiyo nani hii ya Haleluya tulishazungumzia na kuzungumzia kwa ujumla tu. Kuna vitu vingine ambavyo ukimuita mtu, kuna taratibu za kazi. Ukimuita mtu sio lazima akitoka useme tayari nimemuita, tumezungumza moja mbili tatu. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nani, mtu yoyote ukimwona, tunakaa nao, tunazungumza, na katika ile dhana nzima ya baraza kama mlezi au ya kutoa, ya kuonyesha mwongozo. Kwa hiyo tunakaa nao sana tu. Kuna swala la kubadilisha, lakini kuna swala kwamba huu wimbo ambao wa Haleluya umegusa imani za watu. Sasa katika taratibu usema kwamba kimsingi kazi ya sanaa isilete ubaguzi wa kidini, isilete uchochezi. Kwa hiyo baraza kama baraza, tukiona kwamba kazi hii inahatarisha, inaweza ikaleta mvurugano wa namna yote ile, tunasema kwamba kazi hii katika kwa jamii yetu hapana, kwa sababu imeleta mtafaruku wa aina hiyo, na sio kitu cha kawaida. Kuna watu wengi tu wameandika vitabu, si kwa Tanzania tu, ambavyo vinasonda masuala ya kiimani, wasema hapana, kazi hii si sahihi. Nadhani lengo la baraza, ishu sio tozo au ishu sio adhabu, lakini msanii anapo kiuka hizo taratibu, sio lazima atozwe, apigwe fine au sio lazima, lakini nasema katika adhabu hii kazi hii tunaifungia. Kwa hiyo nani, na kanuni zipo wazi zinasema kabisa kwamba mtu anaweza kufungiwa, mtu anaweza kupigwa faini isiyopungua si chini ya 50,000, lakini kuna kipengele anasema kwamba adhabu hizi zinaweza zikaenda kwa pamoja au ikatolewa moja moja kulingana na kosa. Kwa hiyo si lazima kwamba au haina tija sana kwamba usema kwamba lazima mtu apigwe faini. Lengo hapa ni kuweza kuonyesha kwamba wasanii mnatakiwa mzalishe kazi ambazo kimsingi zinafuata utaratibu ambao unakubalika, lakini ikitokea kazi ambayo si sahihi, basi baraza lina mamlaka hiyo ya kuweza kufungia au kumfungia msanii au kumpiga faini. Kwa hiyo inategemea zile zinapita bodi ya filamu. Maudhui inatakiwa nani, tuseme maudhui nacho nani inatakiwa ipite BASATA. Moja, wasanii kitu ninachoweza kuambia kwamba moja ni kujitambua na kwamba wao wana nafasi kubwa katika jamii hii ya Watanzania na ulimwenguni kote, lakini kuna sheria, kanuni na taratibu ambazo kimsingi wanatakiwa wazifuate. Moja la msingi, msanii lazima asajiliwe Baraza la Sanaa la Taifa, lakini anapotoa kazi yake ni vizuri afuate taratibu hizo. Kwa mfano kama ni nyimbo, mashairi yale, atuletee Baraza la Sanaa la Taifa tuweze kunani kwa ajili ya public, kwa sababu ndio utaratibu. Kwa hiyo wasanii unajua kuna watu wengine si katika wasanii tu, lakini kwa ujumla wanasema kwamba mimi hii sheria sikujua. Wana sheria wanasema kutojua sheria si utetezi sahihi kabisa. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi ya sekta fulani, basi tafuta taarifa zinazohusiana na hiyo sekta. Hali kadhalika wasanii watafute taarifa, na wale wote walioko mikoani wa maafisa utamaduni ni wasimamizi wa shughuli za sanaa katika halmashauri husika.